Watupu halifai. Wenye hela wapo. Hadi kusema leo nataka kunywa soda, wanaita soda. Umenielewa? Sio soda yenyewe, soda ya 500, ya 600, si 500, tunachangia, tuchangia tununue soda mchungaji. Halifai kanisa hilo. Maji ya 500 mnachangia. Ni kanisa hilo? Linafaa hilo? Je, mkitaka kununua bati shilingi ngapi? Mnachangia watu wangapi? Ikiwa soda ya 500 mnachangia na wawili. Bati ya 20 mnachangia wangapi? Ndio maana mpango wa Mungu anataka mali za watu walio na mali ziendelee kustawi zisiharibike. Ndio maana ya mto huu, ili wawe baraka kwenye kanisa la Bwana. Ukiwa na vitu visiharibike, ukiwa na gari lisiharibike, maana tutapanda. Huwezi kutunyima, tutapanda. Hata tunyima tutapanda. Iko saa, yaani hata ukiwa mnyimi kiasi gani kwenye gari lako, iko siku utatoa rifu, utatoa tu. Wakati nasema naumwa sana. Ndio nichukue, lakini sina mafuta. Nichukue. Nasema nikamchukue tu hivi. Hujanichukua tayari. Hujanichukua? Hela mafuta kidogo, nitatafutaka baadaye. Saa ngapi? Mtu anaumwa. Utatoa tu. Ndio maana kwenye kanisa wanatakiwa wawepo wa aina zote. Haya maji yapite, zile baraka zilizokuwepo ziende kuwepo. Umenielewa? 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 Umeelewa nachongea? Hii mito hii, huu mto huu, tumesoma mto, lakini sisi tunatoa mito ndani. Palikuwa na Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anapokuja kwako haondoi kila kitu vya faida na viacha. Ulikuwa na kazi, haondoi kazi yako, inabaki vile vile. Ulikuwa na biashara, biashara inabaki vile vile vile. Haondoi biashara zako, anataka uende kustawi. Ukikuta mtu alikuwa ameokoka akaacha kufanya kazi, anasema nimeokoka, huyo ni mzembe, hafai. Na Mungu anataka watu wawe na hela. Umenielewa? Unasikia nachoongea? Si umekaa zubevu zubevu tu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, uko Yesu, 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 Yesu. Yesu wa kipumbavu hatumtaki. Umesikia? Mbona hamuitikia? Umesikia? Umeelewa? Yesu hakukaa tu na kama omba omba, hatutaki. Yesu wetu ni wa kutukuzwa na wasifa, anatukuzwa kwa mambo mema na kwa hela. Halo? Nikwambie ukweli, wenye hela wana heshima yake ndugu yangu. Hata kama unasema wanajivuna, wana heshima yake ndugu yangu. Ukitembea mahali ukiwa na hela unaheshimiwa. Alafu unatembea huna mashaka. Hata magonjwa mengine yanataka kukufika kwa sababu huna msongo wa mawazo. Sema amina. Najua unielewe vizuri. Magonjwa mengine tunapata si kwa sababu ya msongo wa nini? Unawaza wewe, baada ya kuwaza Mungu unawaza pepo ndwa imeingia. Maana umeacha kutafakari Mungu, unatafakari msongo, hela. Mwenzako ana hela, akitaka nyama anakula, akitaka ugali anakula, akitaka suti anavaa, akitaka chochote anavaa, akitaka kwenda mahali anapanda gari anaenda nalo, aidha anakodisha gari anaenda nalo, maana nazo hela. Oh, oh. Haleluya, haleluya. Unanielewa nachoongea? Sasa maandiko yanaonyesha kwamba yale maji yanayotoka patakatifu alafu yanaponya kila kitu kinachogusa, yanaponya, alafu yanatoa uzima, yanatoa matunda, yanaponya bahari, alafu samaki wanapatikana wakala na kufanya biashara. Chemichemi zinazozunguka bahari hazikuponywa kwa sababu zinatoa chumvi na matumizi ya nyumbani na